Baadhi ya watu walioshuhudia ajali hiyo iliyohusisha lori aina ya Tata lenye namba ya usajili T218 DBY na basi la JM Luxury Coach aina ya Yutong namba za usajili T159 CYZ wamesema.
Walikuwa wanatoka wote maeneo ya mjini Shinyanga wakiwa wanaelekea barabara kuu ya kwenda Mwanza. Kilichotokea bana katika hii ajali ni kwamba huyu mwenye basi alikuwa na overtake, unaona, katika njia panda. Sasa katika ku overtake inaonekana yule mwenye gari nyingine alikuwa anaonesha ile kukata. Sasa alikuwa anataka kukata bila kuwasha indicator. Unaona, yule mwenye basi labda alijua yule mtu ananyoka, ndio kitendo cha kutokea ile ajali.
Kwa hii ajali nimeiona gari ili kubwa, gari ilikuwa inatokea hivi na basi ilikuwa inatokea hivi. Sasa huyu jamaa mwenye gari kubwa alikuwa anafanyaje? Anataka kate kuelekea huku mashariki. Katika kukata ile basi kubwa ilikuwa inafanyaje? Inatokea na yenyewe huku. Katika ndio hapo hapo sasa kufanyaje? Wakagongana kugongana hapo hapo sasa. Ndio nilivyoona mimi.
ITV ilifika katika hospitali ya Kolandoto walikolazwa baadhi ya majeruhi na kufanikiwa kuzungumza na dereva wa basi aliyenusurika katika ajali hiyo, ambapo ameeleza jinsi ajali ilivyotokea.
Hali yangu inaendelea sio mbaya, namshukuru Mungu mpaka hatua hii nilofika na matibabu niliyopata, namshukuru Mungu.
Unaweza kukumbuka labda ajali ilitokea tokeaje?
Ajali imetokea ndo hivyo ghafla bin vu, mwenzetu wa lori, sisi wakati tunapita, yeye akaingia direct moja kwa moja kutoka upande mwingine kuingia upande wa pili. Ahmad huyu hapa pa kujitetea hakuna, yeye akanaingia tu, hakutaka kufunga breki wala nini. Kwa tumestukia sisi tuko chini.
Akithibitisha kutokea kwa ajali hiyo kwa njia ya simu, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga ACP Muliro Jumanne Muliro amesema chanzo cha ajali hiyo ni mwendokasi wa basi kutaka kulipita lori, ambapo dereva wa lori na abiria wengine watatu waliokuwepo kwenye lori hilo walipoteza maisha papo hapo, na dereva wa lori hakutambulika jina, na maiti wote wanne wamehifadhiwa katika hospitali ya mkoa wa Shinyanga. Nikiripoti kutoka mkoani Shinyanga, mimi ni Frank Mshana, ITV.
Wakati inatokea.